Sikiliza dadangu. Ah, huyu dada vipi huyu?
Usishakupa talaka wewe. Unarudi kufanya nini hapa? Nimeshakupa talaka mwanamke. Sio unataka nini kwenye maisha yangu? Unataka nini kwenye maisha yangu? Sasa nimechuna. Ah. Sha.
Vipi mama umesimama?
Nawaangalia nyie mnavyoangaliana, mara mnakonyezana, au ndo tayari shoga yangu?
Shoga yangu naona kwa mshamba mshamba, yule ndio yule mkaka nilokuambia.
Wacha we. Mbona mweusi hivyo?
Na Vini je, unamuonaje?
Bora hata Vini.
Sasa ule weusi unaoona wewe, ambao unaona weusi, sasa mimi kwangu ndio umenichanganya.
Wewe ulisema hutaki mahusiano kabisa wewe.
Yaani pale sioni sisikii shoga yangu, hebu tuondoke.
Makubwa.
Mbona mawazo kiasi hicho?
Bro, basi ulikuwa unataka ulikuwa unaelekea hivi. Unaweza kaendelea na safari zako, mawazo yangu mimi hayakuhusu.
Ni bora ungeniambia kinachokusumbua. Mimi nitakusaidia.
Unisaidia? Unisaidie nini yani? Bro, unaweza kuondoka bana, ukaendelea na safari zako, usinichanganye kabisa na wewe. Vipi?
Sikiza. Mimi nitakusaidia. Ingawa ukinisikiliza. Nipe simu yako.
Sasa kaka, nilikuwa na shida moja hivi. Kuna yule rafiki yako hivi mrefu mrefu, sio sana, mweusi ana mwili mwili kidogo hivi.
Rafiki yangu. Yu
Mweusi, yani ni mweusi na weusi fulani wa kuteleza.
Oh, Shedrack.
Eh, huyo ana rangi ya kung'aa hivi, weusi wa kung'aa. Ndio huyo huyo. Sasa nilikuwa nataka nikwambiaje, ukanisaidia kumwambia nampenda.
Inawezekana, lakini sasa hivi ndugu yangu ana stress sana ya hela.
Maria, muda unaenda, changamka basi.
Be, Dakika moja basi.
Kwa sababu sasa hivi Shedrack katika kwenye changamoto ambayo imemtatiza ya kimahusiano na sijui labda.
Sawa basi utaniambia. Sawa. Bye, kwa heri. Twende, twende.
Amekwambia nini?
Shoga yangu. Hayo majibu niliyopewa kwanza. Hadi moyo wangu nasi unaniuma.
Kwa nini?
Kaniambia hivi, Shedrack kwa sasa hivi yupo kwenye matatizo ya kimahusiano. Shoga yangu unategemea nini hapa?
Hamna, jipe moyo tu utashinda.
Au nimpige mbumba?
Hata ukamlogo nadhani nachangia sasa. Wasubiri tu. Ipo siku atakuelewa.
Shoga yangu mtende.
Simu.
Hiyo namba yangu. Ukitaka msaada nipigie. Sawa.
Poa, mzima.
Mzima zayo.
Safi, niambie.
Safi, samani, kuna rafiki yako nilimwagiza kwa kuletea kuna ujumbe. Sasa sijui aliufikisha.
Ah, okay rafiki yangu, nakumbuka. Kumbe ni wewe ndio ulimwagiza?
Ndio mimi ndio.
Aisee, dunia imechange. Sasa ule ujumbe dada mzuri hivi, mimi sikutarajia, nilihisi kama ananitania, niliona kama ananiletea drama.
Ndio hivyo mwenzako, mimi nakupenda.
Ah, basi utanisamee dada yangu, hiyo kitu ni haiwezekani kiukweli.
Kwa nini?
Haiwezekani kwa sababu kwanza mimi sasa hivi yani umenikuta kipindi ambacho siko sawa, yani na stress na vitu vinanichanganya kwenye akili yangu unavyoniingizia masuala hayo.
Kwa nini unanikataa? Yaani na mapungufu gani?
Ujumbe nilipata lakini hiyo kitu haiwezekani.
Na mapungufu gani? Hebu niangalie kwanza.
Hauna mapungufu lakini sio kwangu mimi sasa.
Eh?
Sio kwangu mimi.
Jamani. Mnataka mpendwaje nyinyi wanaume?
Sio kwangu mimi. Hamna, yani kwanza umenikuta kipindi ambacho na stress, siwezi kuelewa mada yoyote unaweza kuniambia kuhusu.
Huyo alokutia stress ananizidi mimi?
Sikiliza dadangu. Ah, huyu dada vipi huyu?
Nisubiri basi.
Kwa hiyo nilikuwa na issue na wewe, kuna ujumbe wako nitakuwa nikupe mwanangu.
Hivi sijakuhadisia?
Hata hujaniambia bado.
Shoga yangu. Si nilikutana na yule mkaka?
Ehe, ilikuwaje?
Shoga yangu kanikataa. Sio unanielewa? Yaani kanikataa mama.
Makubwa.
Baza vipi? Magaidi.
Mjibu vizuri.
Nani?
Kakaangu.
Ah, bwana shemeji.
Achana naye.
Ah, baby. Asante sana.
Au sijali.
Kusema kweli mimi enjoy sana.
Wewe, si unajua sina shombo.
Kuachia hii utachange. Utawasaidia saidia hapa nyumbani.
No. Hata kama sina hela, lakini tusifikie huko, sio maisha tuliyoamua kuyaishi humu ndani.
Maisha gani?
Na maisha ya kuamua kuchukua wanaume unaleta humu ndani. Ujaona sehemu nyingine yoyote ya kufanyia vitu vyako mpaka unaamua kuleta humu ndani.
Kwani kodi analipa nani?
Hata kama silipi kodi mimi. Kwa hiyo ndo malipo yako ya kusema kwamba mimi silipi au maana yako ni nini?
Nitalipa mara mbili mara mbili gesi nitalipa na huku nitalipa, kwa naona kama yani nitafilisika mimi.
Bwana shemeji. Shemeji. Naongea na wewe.
Kwani mimi na wewe tunafahamiana babu?
Ah, wewe ndo unifahamu na mimi nakufahamu. Ila brother wewe ni malaya sana. Hilo ndo nimeamini wewe ni malaya sana. Hebu imagine basi kama mimi wewe ndo ungenikuta mimi na mke wako. Ungejisikiaje?
Wewe unamuelewa? Mbona simuelewi?
Basi tumekuja nyumbani kwangu nimekuta na mke wangu wewe. Eh? Unatoa dorodora kibao unampa, unatoa mbele yangu unampa mke wangu hela. Au sio wewe?
Mimi sikuelewi babu.
Au sio?
Nashindwa kuelewa.
Nakuuliza tena usichomuelewa wewe hapa nini?
Licha ya kumuoneshea nyashi, nimemtikisia hadi nyashi, lakini shoga yangu pale hamna mwanaume.
Mwanaume hivyo. Yaani huyo mwanaume sijui mwanaume gani? Mwanaume umlingishie hivyo sijui
Tunakuelekea nitamwendea kwa mkuu. Maana haiwezekani mpaka nimefikia stage namwambia hivi, niangalie mimi na huyo aliyokupa stress, lakini mama, shoga yangu.
Kwa sasa naona muelewa. Mimi hata sielewi huyu jamaa, hata si watu tumekuja hapa tu. Tumekuja kwa ajili ya huyu hapa. Sasa huyu katokea wapi? Mimi hata sielewi wewe.
Unaonekana malaya sana. Nakuza unaonekana malaya sana.
Wife, mimi sifahamu chochote.
Kitu gani ambacho kipati kwangu?
Mimi sifahamu chochote.
Shem, naomba tuheshimiane.
Pigana, acha, please. Acha.
Kwenye mashine DJ Ubuntu.
Na kama mna mawazo?
Hapana mkuu.
Mnahisi kuna nini?
Hatujui mkuu.
Sawa. Leo ndio ile siku ambayo niliwaambia kama kuna sharti. Leo ninakuja kuwaambia. Naanza na wewe, mpenda madudu. Umalaya tu. Sikia. Nataka utoe kafara. Na hii kafara nataka umlete yule kijana hapa.
Lakini mkuu, yule mtu toka ulivyonikuta naye pale, sina mazoeano naye kabisa, nimekata mawasiliano na yeye. Inakuwaje namtoa kafara?
Sasa niachie mimi. Nitakupa dawa, atakupenda maradufu. Nakuja kwako wewe. Wewe huja kufanya au?
Sijawahi mkuu.
Basi leo inabidi unipe kidogo.
Sasa mkuu, inawezekanaje ukaninjunja mimi kijakazi wako?
Kunjunja?
Ndiyo mkuu.
Sawa. Sasa fanya juu chini, uniletee kafara hapa. Nakupa siku 3. Usipoleta kafara, wewe uko na mimi.
Sawa mkuu.
Haya, kwenda. Mlifurahi ile siku. Naona leo mawazo amewapata.
Siri zetu ni mzigo moyoni, unaniumiza. Usaliti wako unanifuata kila kukicha.